To my channel. And also press this bell icon.
Signing announcement, alafu kuna player unveiling. Shaka ametikisa kichwa, amezungumza vitu vya mbali mno. Nawatesa mno hapa. Nawapeleka mbali. Kuna signing announcement. Yaani tuna announce kwamba tumekamilisha dili la fulani fulani. Alafu kuna player unveiling, kumtambulisha sasa huyo mchezaji. Wewe unachokizungumzia ni kwamba tangu tumetangaza kumsajili Clatous Chota Chama tumepata impact gani kama Yanga? Kwanza tumepokea makolo kama 3,000 ambayo yamekiri kwa vinywa vyao hayataki tena shida, yamehama na Chama kuja Young Africans, na tunawaandalia tukio maalum la kuwakabidhi kadi makolo wote. Na nitumie fursa hii kuwaambia makolo wengine ambao mnataka kuhama, mnajisikilizia, huyo sio mama yenu. Tutawapokea kama wenzenu 3,000 waliokuja mpaka sasa hivi. Kama ambavyo Ronaldo alihama na watu wake akaenda nao Madrid, wako pia makolo 3,000. Nikianza kuwataja hapa nitachukua muda mrefu. 3,000 akiwemo na mzee wangu mzee Kamwe. Kifua sina, nisamee mzee wangu. Alinifuata kwa siri akaniomba, mwanangu, najua sasa kwa umri wangu na haya maradhi yanayonisumbua mimi usinitangaze kwamba nakuja kwenu. Lakini sasa mzee inabidi aelewe kwamba hakuna namna, mtoto wake aliyomzaa friji bovu. Baba amehama na yeye amekuja na mwamba wa Lusaka kwa wananchi, na yeye pia tutamtambulisha kwamba katika makolo 3,000 uliwapokea yumo pia baba yake na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Ukienda, najua Betha upo hapa, najua ukitoka hapa utaenda, mwambie nishasema na anisamee kwamba tutamtambulisha na yeye amehama na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo huyo ni mmoja, bado makolo wengine 2990 na ngapi? 9 ambao tutakuja kuwatambulisha wote ambao wamehama. Kwa hiyo ni impact ya kwanza, tumeongeza wanachama. Na uzuri neno chama lipo kwenye wanachama. Yaani sasa hivi ukisema wana ni chama, yaani wana chama, wana chama, yaani wana chama. Kwa hiyo Chama amekuja na wana chama. Tumechukua wanachama 3,000. Lingine ni impact za kibiashara ambao sasa hivi wewe huwezi, tumesha sign deals nyingi hapa ambazo watu wengi wamekuja kuulizia unveiling ya Chama, package zake zikoje, tutamunveil vipi, tutamtambulishia wapi, atakuwaje. Hii haitakuwa habari ya kawaida ndugu zangu, niwaambia haitakuwa habari ya kawaida tu. Yaani hii tulioanza tukapita msimu mtaani, hizi ni rasharasha tu hizi. Yaani na mwamba wa Lusaka mwenyewe jana ametumiwa zile video, wana Yanga wako mtaani na picha zako wanaimba, wanaimbaje nyimbo ile? Chama tunaye na tunatamba naye. Chama akasema sijawahi kushuhudia toka nimeanza mpira watu wakawa wanipenda kama hivi. Nimewahi kucheza timu nyingi, watu wananisifia tu DM. Wewe mwamba kweli. Lakini mahaba haya ya wazi ndio nimeyashuhudia. Sasa hapo hajafika bado. Akifika, kwa tumeandaa mpango mzuri na hii itakuwa darasa zuri kwa timu zote ambao huwa zinafanya usajili. Tumeona watu wengi sasa hivi wamebadilika kwenye video na wao. Ta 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 ta. Ta. Nimeona jana wametambulisha mtu mmoja kama nani Mkude na akajifanya kalaiki page. Yaani kumekuwa na copy and paste nyingi kwenye masuala ya kutambulisha wachezaji kwa sababu watu hawana creativity. Kwa hiyo tumetoka hapo tumekwenda hatua nyingine. Na speaking of jana, nataka kuambia wenzenu, katika kosa kubwa waandishi mnafanya ni comparison za signing za Yanga na timu nyingine. Nafanya kosa kubwa sana kwa kutengeneza pressure kwa hawa wachezaji wadogo wadogo. Clatous Chota Chama yupo kwenye orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika, kwenye top 20 au top 15 wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu Joshua nani? Joshua nani huyu? Sio mchezaji mbaya. Tuelewe, sio mchezaji mbaya. Ila ni aina ya wachezaji ambao Yanga tulikuwa nao miaka 4 iliyopita. Sydney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinyi, those type of players 4 years ago. Uliza hiyo headline.
Tuliambiwa kwamba wachezaji pre-season yenu mtaifanya wapi na
Eh?
Pia swali langu la pili, mmemtambulisha Chama tu peke yake.
Chama. Muhimu sana hiyo Zai, eh?
Mmemtambulisha Chama tu peke yake, lakini kuna wachezaji wengine ambao wamemaliza mikataba yao na kuna wachezaji wengine ambao tayari wanatuaga.
Watu.
Hamjatoa thank you kwa wachezaji wowote.
Yes. Swali lingine zuri sana umeuliza yoyote. Hawa watatoka alafu wataingia, watafanya burudani na maisha yatakuwa vizuri kabisa. Nimezungumza kuhusu Yanga Habari. Swali la kwanza, kodi hii inapatikana kwa mitandao yote ya simu. Yote ya simu, kodi ya kiganja inapatikana, ukiingia unajiunga na Yanga Habari. Lakini la pili, umeuliza kuhusu feedback ambayo tunaipata. Feedback ambayo tutaipata ni kupitia sasa mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia tunazo namba ambazo Yanga Africa tukizitoa mara kwa mara za wanachama wetu kuwasiliana na sisi, kutupa taarifa na feedback zao za vitu mbalimbali. Kuna feedback za kwenye social media, content zetu, sijui application na kila kitu. Ziko namba tunazitoa. Kwa hiyo hata hii tumetambulisha product mpya, feedback tutaipata kwa namna hiyo ambayo tumekuwa tukiipata mara zote. Asubuhi nilikuwa nasikia mjadala mmoja kwenye chombo kimoja cha habari, watu wakielezea na kuchambua kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji mkubwa kwa njia rahisi. Kwanza niwapongeze wote waliokuwa wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji mkubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi tulivyomtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili mkubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule. Na hii wengine mmeona mnafahamu. Ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu iwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyie hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunalitengenezea trend, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni ni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na D ngapi? Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndo tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali sisi tu introduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe, basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester.
Haya mambo ni business ndugu zanguni, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana mimi tena huyu bana hivi, ujue kuna possibilities ana saini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama. Very very important. Wewe Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimwafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu na tunawashukuru. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ukimsikia mtu kwenye redio anasema picha iko wapi, unavyosema picha iko wapi, una create business yetu kufanikiwa na watu wanaisubiri kwa hamu hiyo picha. Hapo ndiko ambako sisi tutapiga tena sindano nyingine. Sisi kwenye kila jambo tunafanya kwa kufundisha, yaani tunafanya tunawafundisha mnaweza mkanufaika vipi. Wote tunakubaliana usajili wa Chama ndio usajili mkubwa. Umeelewa bwana? Na sisi Yanga tunajua where Yanga tunakwenda kubenefit. Tukatanguliza kodi na wote mnasubiri saizi Chama atafananaje na jezi ya Yanga. Hapo ndiko ambao sisi tumechukua hela nyingi sana kwa sponsors wetu. Hapo dunia hamjajua hiyo kodi. Tumwafichia ndani. Nimwambie hii haihitaji D2. Uwe tu wewe baba yako aliweza kukusaidia kukununulia fagio na kidumu cha maji ukaenda shule. Utakuwa unaelewa Yanga wana focus wapi. Swali lingine kama lipo.